CEO wa lebo ya Next Level Music RAYVANNY amewaacha watu kwenye maswali mengi sana, na hii ni baada ya kuposti picha akiwa na msanii mwenzake kutokea lebo ya WCB. Tunafahamu RAYVANNY anamiliki lebo yake, lakini still ni msanii wa WCB. Sasa ameposti picha akiwa na Official ZUCHU, lakini ujumbe wake aliyouandika chini ndio ujumbe ambao umewaacha watu kwenye maswali na sintofahamu kubwa sana. Ujumbe ambao ameuandika chini ni SHEM, alafu akamtagi Official ZUCHU. Tunafahamu skendo ambayo inaendelea sasa hivi ni juu ya Diamond Platnumz, bosi wa WCB, kuhusishwa kutoka kimapenzi na msanii wake Official ZUCHU. Na nadhani hii ni taarifa ambayo imeongeleka sana hapa katikati, ingawa bado haijaendelea kuthibitishwa. Sasa huu ujumbe wa RAYVANNY unaweza ukachukuliwa kama utani, lakini wengine ambao wapo wameichukulia kama ni serious, kwa sababu mtu wa karibu kama hivyo hawezi akawa pia akaleta utani wa namna hiyo. Na hii sio tu kwa RAYVANNY, tumeona ujumbe huu umekuwa yani ni kila sasa watu wa karibu wa pale WCB na nini wamekuwa kama wakijaribu kuleta utani, lakini inaonekana pengine kuna namna ilivyo. Hebu drop your comment na uniambie kama kuna kitu chochote unakihisi kweli hii ndoa ambayo inasemekana huenda Diamond Platnumz akafunga na Official ZUCHU ambaye ni msanii wake, kutokana na sasa hivi kuwa katika mahusiano na familia kufahamu na familia ya upande wa pili, I mean kwa mwanamke Official ZUCHU, kama wako serious hivi hawataki hili jambo liishie tu kwenye mahusiano hivi hivi. Na hizo ndo taarifa ambazo zinasemekana kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kumuoa Official ZUCHU, na never know bana, kama utakuwa pia ulifuatilia, kuna baadhi ya kama mtoko fulani hivi ulifanyika Diamond Platnumz akiwa amemtoa Official ZUCHU na nini ya sasa, lakini pengine watu wengine wanabaki tu kusema ni msanii wake, kwa hiyo anaweza akatoka naye na vitu kama hivyo, lakini you never know, kwa sababu kama mpaka RAYVANNY ameamua kuandika ujumbe kama huo, yani akiwa anasema, akiwa anamaanisha kwamba ni shemeji, hii kitu imefika mbali sana. Inaweza ikawa kwa utani, lakini inaweza pia ikawa serious. Wenyewe wanakuambia A na B yote ni majibu. Watu wanajiongeza hapo katikati, alafu mwisho wa siku tutakuja kufahamu tu ukweli ni upi. Na mimi niko tayari kuhakikisha naendelea kutafuta taarifa ili kuweza kukupa wewe mtu ambaye utakuwa unatamani kusikia ni kipi hasa kinaendelea kwenye hili. Nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.